Kuna jambo muhimu sana ambalo tunatakiwa tulielewe. Inawezekana umeoa, ukaoa mkeo kwa mahari nusu katika makubaliano yenu, ukampa mkeo mahari nusu, bado anakudai kiasi kingine katika mahari. Hii ni miongoni mwa haki ya mwanamke. Kuna madhara makubwa sana kwa wanaume ambao hawatekelezi amri hizi. Kuna madhara makubwa sana kwa wanaume ambao wanawahadaa wake zao baada ya kuwaahidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ayyuma rajulin tazawwaja imra'atan ala ma qala min mahari au kathura wa laysa fi nafsihi an yuaddiya laha haqqaha qadaaha famata wa lam yuaddi ilayha haqqaha laqiya Allahu yawma alqiyamati wa huwa zani. Alhadithu rawahu at-Tabrani. Mwanamme yeyote yule atakayemuoa mwanamke kwa mahari chache au mahari nyingi, mkakubaliana, mwenzangu bwana, mimi nitakupa kiasi kadhaa, akakubali katika kiasi mlichokubaliana, ukatoa kiasi fulani ukamkabidhi, ukamwambia chukua kiasi hichi kwanza tuingie kwenye ndoa, akakubali kwa mahaba alokuwa nayo kwako. Baada ya kukubali, mkafunga ndoa, mkaja kuishi, kila siku mnaishi, ulipi deni. Inawezekana umesahau, akakukumbusha nilipe deni langu. Mke anakukumbusha wewe mume, lipa deni, ukawa unampiga kalenda, subiri mwisho wa mwezi, subiri nikisafiri, subiri nikipata kiasi kadhaa, pesa nilizopata hazikidhi vigezo, kwanza tufanye kadha, tutafanya mengine. Ukawa unamchengachenga mkeo yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukifa katika hali hiyo ya kumpiga kalenda mkeo, ukafa na deni hilo, Allahu subhanahu wa ta'ala atakufufua hali ya kuwa wewe ni mzinifu. Yani maisha yako yote ulioishi na yule mwanamke, kama ni miaka 10, miaka 50, miaka 30, unahesabiwa kuwa wewe ni mzinifu. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kutekeleza ahadi, ambapo mahari ni jambo la msingi sana katika haki ya mke. Anapotaka kuolewa, kwanza wapeni mahari zao, alafu chukueni ridhaa ya mawalii wao na mengine ya sunna yafuate, alafu mnakuwa halali. Ili swala la mahari, unaposhindwa kutekeleza mahari ya mkeo, ukashindwa kumalizia deni, bila ya shaka kama unamdanganya mkeo, tuelewane, kama unamdanganya mkeo kwenye moyo wako hudhamirii kumlipa. Kuna mtu ana nia ya kulipa lakini uwezo duni, lakini kuna mwingine uwezo anao ila bado anampiga mkewe kalenda. Ili jambo Mtume sallallahu alayhi wasallam analikataza. Lipeni mahari, ni moja miongoni mwa haki za wake zenu.